Mungu awabariki. Tunaweza tukarudi pale. Nataka nitumie dakika kama 35,
I want to use like 35 minutes as the way I'm teaching.
lakini nikiwa nafundisha nitashiriki eneo fulani la maumivu yako, na naweza nikashiriki pia kwenye eneo la furaha, ili furaha yako iwe ni ya kudumu.
I will be sharing something in your pain. And I will be also sharing in the place of joy. It is your joy, whether it's a permanent.
Lakini wakati tunaendelea, nitatoa ufafanuzi juu ya nguvu ya kuzaa.
When you are going on, I will give an elaboration of the power of producing.
Nguvu ya kuzaa lazima iwe ndani ya mtu, na kabla ya ile nguvu kuingia ndani ya mtu, kuna vitu kama vitatu vinavyotakiwa kuhusika kwenye ile nguvu ya kuzaa.
The power of produce is supposed to be in somebody. So before that power to enter in somebody, there are three things that are supposed to be there in that power of produce.
Na hivi vitu vitatu vikishahusika, utaona kuna kitu kinatokea.
And these three things, if I've been there, we'll see there's something coming out.
Hakuna tasa katika maisha ya kiroho, ila tunaona matasa katika maisha ya kimwili.
There is no barrenness in the life, in the spiritual life. But we see the barrenness in the life of the flesh.
Ibrahimu kwa miaka 75 alikuwa tasa tangu kuzaliwa kwake.
Abraham, for the 75 years, he was a barren since he was been born.
Mkewe Sara hakupata ujauzito.
Even his wife Sarai, she was not conceiving.
Kwa sababu gani?
Why?
Ibrahimu alikuwa hajapata ahadi ya kuishi neema.
Abraham, he was not getting a covenant to live in the grace.
Alipoishi neema katika umri wake wa miaka 99, ile nguvu ya neema na nguvu ya uzao iliingia ndani yake.
When he lived the grace in his age of 99, the power of that grace and the power of produce enter within him.
Alafu Sara akapokea ujauzito.
And then Sarai, she was receiving a pregnancy.
Nataka niseme neno, unapoikubali unapoikubali nguvu ya kuzaa, cha kwanza lazima uwe mnyenyekevu, na cha pili lazima uombe neema, lakini cha tatu utapokea huo uzao mwema.
I want to say the word. When you accept this power, when you accept the power of produce, the first thing, first, you must be humble. And the second, you must pray the grace. And the third thing, you'll receive that the new good offspring.
Sema amen.
Say amen.
Mungu aliye hai husababisha matokeo mahali ambapo hapana dalili.
The living God will make the outcome in the place where there is nothing.
Biblia inasema katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza tulikuwa tumesoma wiki ile, yule mfalme aliyekuwa hamjui Yusufu na thamani yake, kuna wakati alipoingia kwenye mamlaka akaamuru taifa watoto wa kiume wasizaliwe.
The Bible says in the book of Exodus, first Exodus, we read the last week, that king, the one who's not knowing Joseph and his value, by the time when he entered to authority, he commanded the nation that every male child not be birth.
Biblia inasema alipoingia Farao asiyemjua Yusufu akasema hivi, hao wanawake wa Kiebrania wazaapo watoto wa kike wao waishi, lakini watoto wa kiume wauawe.
And the Bible says, when he entered the fellow, the one who not knowing Joseph, and he said this, every this woman of Hebrew, by the time they give birth, the child will get, let them live. But the male child, let them killed.
Akamchukua Shifra ambaye alikuwa ni mkunga mkuu, na akamchukua Pua kama mkunga mkuu.
And they took Shiphrah, and the one she was midwife, and the poor, as also the great midwife.
Madada wawili wale aliwatumia kwenye mamlaka yake kwamba ikitokea kwenye ile hodi waliopo amezaliwa mtoto wa kiume basi auawe.
These two ladies, she used them in their own authority. So if there is in the world, there will be a male child and supposed to be died.
Lakini kwa neema ya Mungu aliyekuwa ametia unyenyekevu na ametia uelewa kwa hao watoto wa Kiebrania, kwa hao wamama wa Kiebrania, Biblia inasema kadri alivyoweka pingamizi na ile amri ya ikulu, ndivyo wanawake wa Kiebrania walivyoendelea kuzaa bila utaratibu.
But the grace of God, the one who's just been put the humbleness and he put the understanding for all these Hebrew women and these Hebrew women. And the Bible says, at the time that he put opposition and that the law of state, the more of women of Hebrew, they were just giving birth more than even understanding.
Kuna mtu yuko hapa, unaweza kuwa umezuiwa juu ya jambo fulani, lakini kadri unavyonyenyekea kuna kitu kinaenda kutokea.
There is somebody here who might be opposed in one of the positions. But the time you just been humble, there is something is going to be happen.
Kadri walivyozuiwa wale wanawake wa Kiebrania wamewekewa sheria ya ikulu kwamba wasizae, na wakizaa watoto wa kiume wauawe.
The more you have been opposed, those are women of Hebrew. They've just been put in the law of Hebrew. They'll not give birth. And when they give birth to a male child, they'll be killed.
Mungu akasikia kwamba Mungu amesema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 66, Biblia inasema mimi niletaye uzao karibu na wana, je, nisizalishe?
But God held that. And God says in the book of Isaiah, and that's 65, and the Bible says, I am the one giving the offspring, and that close to the sons. Am I supposed to give birth them?
Yule Farao asiyemjua Yusufu alikuwa anazuia uzao, lakini alikuwa azuii mimba.
The same fellow, the one who not knowing Joseph, he was just opposing the offspring, but he was not opposing the pregnancy.
Alikuwa anazuia uzao watoto wasizaliwe ambao mimba imeshatungwa.
He was opposing the offspring, the children to not give birth. The one who's been building there.
Kuna mtu uko hapa, umezuiliwa biashara, umezuiliwa ndoa, umezuiliwa mahusiano.
There are some people been there. You have been opposing the business. You have been opposing the marriage. You have been opposing the relationship.
Nataka nikueleze kwamba huyu Mungu wa neema ameshaweka ndoa, ameshaweka uzao, ameshaweka biashara, ameshaweka kazi, haitazuiwa.
And I want to tell you this. The living God of grace, He has just been the marriage. He has given the offspring. He has given the business. He has given the work. And there no one going to oppose it.
Hata akitokea kule ofisini kwako akatokea bosi mwenye dini yake, mwenye cheo chake, mwenye wadhifa wake, akazuia usipande cheo, yuko Mungu tunayetamka habari zake.
And even if even the office, there will be the boss in his own religious, in his own authority, in his own authority, he is just opposed. You cannot go up. There is a God, the one who can just speak.
Wakati bosi anazuia, mlango unafunguka mahali pengine.
By the time boss is opposing, there is a door is being opened. There is another The Bible says that's Joseph,
Biblia Biblia inasema yule Yusufu, yule alipotokea yule Farao asiyemjua Yusufu, akaweka sheria ya nchi ya kwamba wanawake wa Kiebrania wazaapo watoto wakiwa wa kike wenyewe waishi, lakini wakiwa wa kiume wauawe.
the Pharaoh, the one who don't know Joseph, when he put a law of this nation that every Hebrew women, when they give birth, when it's just a female, let them live. If it's a male, let them kill.
Siku aliyoweka sheria, akipita na msafara anasikia kwenye mahospitali watoto wa kiume wanalia.
The time that he put the law, when he just passes the queue, and he heard in those places, when the male child be crying for, and when he got to the family, and he heard the family just crying for, that king, and he was having question.
Anapita kwenye familia anasikia watoto wanapiga kelele. Yule mfalme akawa na maswali, nimemweka Shifra, nimemweka Pua, mbona mtaa wa pili kuna mtoto wa kiume?
I put Shifra, I put Pua there. When the second street, there is a male child there.
Akarudi kwa Shifra, akamuita na Pua, akamwambia kwa nini ninasikia watoto wanaendelea kuzaliwa?
And he just come back to Shifra, and he just called up Pua again. And he just, why? And I hate the children, the one who been giving birth for, and that Pua, and he said, the women of Hebrew, it's not like the women of Egyptian.
Yule Pua akamwambia rais, wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Misri. Hawa wa Kiebrania sio kama wa Misri.
These are Hebrew. It's not like Egyptian.
Wenyewe kabla hujaenda kuwazalisha wameshapakata watoto wao.
They are before you give them birth for, they just been killing their own child.
Ninaomba makofi na vigelegele.
And I give what to give a praise for Jesus.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kuna vitu vinaweza kuzuiliwa, lakini sio kwenye season yako.
There are things that just been opposed, but not in your season.
Nimesema ya kwamba cha kwanza ni unyenyekevu.
And I say that the first thing is humbleness.
Unaponyenyekea na kutii, Biblia inasema utakula mema ya nchi.
When you humble and obey, the Bible says you eat the good fruit of nation.
Yule Farao asiyemjua Yusufu alikuwa anazuia watoto wasizaliwe, lakini alikuwa hawezi kuzuia mimba inayoleta watoto.
That fellow, the one who's not knowing Joseph, he was just opposing the women to be just give birth. But he was not able to that can give birth.
Hallelujah.
Sema amen.
Say
Amen.
Haleluya.
hallelujah.
Injili, Paulo anasema ni uweza wa Bwana uletao wokovu.
The gospel, the Paul says, it is the authority of God that will give redemption.
Ninajaribu kuona nguvu ya uzao ni zaidi ya fikra.
And I'm trying to say this, the power producing is more than a faith.
Ile nguvu ya uzao ilipokosa kwa Raheli, familia ilibadilisha utaratibu.
The power of producing, when it was not in the layer, the family is changed the system.
Nguvu ya uzao ilipokosa kwa Raheli, familia ililazimisha mjakazi aingie eneo lisilo la kwake, alafu azae.
The power produced, if it was not there to learn, the family, it was supposed to make the helpmate to be in the position where it's not supposed to be and to give birth for the power produced.
Nguvu ya uzao. Na hiyo hiyo nguvu ya uzao ilianzia kwa Sara.
And that the same power produced, it was start to Sarai.
Ilipolegea kidogo, ikabidi utaratibu wa dini uharibike, alafu iingie imani iseme hivi, atokee mjakazi alale na Ibrahimu, uzao upatikane.
When it was just weak then, it was supposed to be of the religious and to be broken. And also, it's needed the faith that's supposed to say. There's supposed to be housemaid that's to sleep with Abraham so that he can give birth for.
Tunaiona Biblia inavyofafanua kila nguvu ya uzao kabla ya kuzaa kuna malaika anabeba package ya uzao wako.
And we see the Bible, when the way it's just elaborate, every power produced, if it before giving birth for, there is an angel that will give a package of your producing.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 38 kuna maelekezo yako pale.
And the Bible says in the book of Genesis that 35, and the instruction says there, even is that late.
Wakati yule binti mjakazi anakimbia kwenye mji wa Sara, alipofika eneo fulani, Biblia inasema, huyo tuendelee.
Praise Jesus.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Wakati uzao umekosa kwa Sara, nini kilitokea?
By the time when there is a lack of producing on Sarai, what's happened?
Aliinuliwa mjakazi afidie nafasi ya heshima ya uzao.
There was been raised a mat that's supposed to fill the position of the honor of the produce.
Mtu akikosa uzao amekosa maisha.
If someone lacked the produce, he lacked the life.
Na leo nahubiri hiki, Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kuzaa.
And today I'm preaching this. May the Lord help you to give you the power produce.
Amina.
Kuna mtu huko hapa leo unajaribu kutaka kufanya biashara, mawazo yanakataa, ni nguvu ya kuzaa.
There is somebody here today. You are trying to do business. Your thoughts are just denied. It's just a power produce.
Unataka kufanya kazi, unataka kupata ajira, lakini unashangaa kila unapoenda una vyeti vizuri, una vyeti vizuri, unashangaa hakuna uzao.
You want to do a work. You want to get a job. And you find yourself amazed wherever you are going for. There is a good certificate. You have a good certificate. And you find there is no producing.
Haleluya!
Hallelujah.
Nguvu ya kuzaa.
The power produced.
Nini kinatokea?
What's happened?
Yule malaika alitangulia akamfuata yule dada akiwa anamkimbia Sara, akamkuta kwenye kisima, akamuuliza unafanya nini hapa?
That angel, he was stood before. And he just got to that maid. And he just run away from Sarai. And you find it in the pool. And you ask, what are you doing here?
Yule mama mjamzito akasema, yule bibi yangu aliyemshauri babu yetu kwamba mtoto amekosa ndani, mimi nibebe ujauzito, amebadilika, amevaa roho ya Farao, amenichukia, anataka kuniua, ndio mimi nimekimbia, nimekuja hapa polini, nimekuja kujificha karibu na kisima hiki, ili kama ninakufa nifie kwenye kijito cha maji.
And that woman, pregnant one, that my mother, the one who just advised my grandfather, that there is no child there, and I should carry the pregnancy. He just changed. He just made the spirit of Pharaoh. He just abused me, and he hates me, want to kill me. And I ran away. I came to this forest. I want to hide myself here. I came close to this pot so that if I die, and let me die into this water.
Maandiko yanasema malaika akamwambia, sikiliza, inuka hapa ulipo, urudi kwa bibi yako ukamnyenyekee, utapata uzao.
And the Bible says, and the angel says, and said, listen, stood up in the place you are, and go back to your grandmother and humble, and you get your own child.
Amina. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Ukinyenyekea na kutii, unakula mema ya nchi.
If you humble and you obey, you eat the fruitness of the nation.
Sara amefungwa na adui, akasahaulishwa kama yeye ndo aliyeleta maono kwamba leo tembea na mjakazi tupate uzao.
Sarah, she was just bound with the devil, and it was forgotten that herself, she was given the vision today, walk with your housemate so they can give you birth.
Wakati mjakazi amebeba ujauzito, adui akaingia kwenye fikra za Sara, akamchukia yule binti anayetaka kuleta uzao.
And if at the time the housemate, she was very pregnant, the enemy, she entered to the thoughts of Sarai, and he just hated that housemate, the one giving birth for.
Umewahi kuwaza kuna mtu anaweza akakuona akatamani ufanye kazi kwake, lakini anapokuita kwenye eneo la tukio, kufanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, ghafla anaanza kukuchukia.
Have you ever thought yourself, there is a person, she can see you or he can see you, and she desire you can walk with. So when he just call you to the place of work, the work the first day, the second day, and his second he just hates you.
Hamjaiona hiyo maofisini?
Have you ever not seen that in the workplace?
Unaanza vizuri na mtu alikutafuta kwa bidii, hata kwenye huduma, hata kwenye biashara, mnaanza kazi pamoja naye, lakini ghafla anaanza kukuchukia.
You start in a good way. You work in a good way, even in the ministry, even the business, you start together. But in a certain, he just hates you.
Muulize Sara, huyo adui alitokea wapi?
You unask Sarai. That enemy where that came from.
Ni yeye anatoa maono leo, ni yeye ameanzisha maono leo, lakini kesho ameona dalili za mimba, anasema hapana, ondoka nyumbani kwangu.
It is that given the vision. Just they start the vision today, but tomorrow he see the signs of pregnancy and says, no, no, leave my house.
Yule binti anasema, anamwambia malaika, nimemkimbia bibi yangu, anataka kuniua.
That lady, she says, and she was saying to the angel, I ran away from my grandma. She wants to kill me.
Malaika anamwambia, huu ni mpango wa Mungu, kilichokosa kwako ni unyenyekevu.
The angel said, no, this is the plan of God. What it was not lack from you is just an humbleness. If you humble you are to ministry, if you humble the anointing, God will honor
Ukinyenyekea huduma, ukinyenyekea mafuta, Mungu anakuheshimisha.
Amina.
you.
Wakati nasikiliza
By the time when I was listening to the testimony, when the time I was listening to the person says, I'm not just tormenting until today.
shuhuda, mtu anasema sijutii ndoa yangu mpaka leo. Shuhuda zote mbili nikagundua kitu kimoja, walinyenyekea mafuta.
Even those two testimony. And I remember that they just humbled the anointing.
Amen.
Malaika anasema rudi ukanyenyekee, rudi ukanyenyekee, utazaa.
The angel said, return and humble yourself. Return and humble yourself, and you give birth.
Yuko msituni, yuko msituni.
She's in the forest. She's in the forest.
Malaika anamwahidi tena, ukizaa mtoto wako atakuwa na mamlaka juu ya wanyama, atakuwa kama mnyama msituni kwa sababu ya uchungu ulionao.
And the angel just promised. And if you give birth for your child, will have authority over the animal. You just be like an animal in the forest because of the pain that you have.
Wacha nikwambie kitu, ukifuatilia leo, anayependa wanyama duniani,
Let me tell you something. When you follow today, the one who follow loves animal in the world,
Ndiyo
iwe kuwafuga iwe kuwala, ni Mwarabu,
even just to keep them, if to eat them, it's just an Arab.
kabisa.
watoto wa Ishmaeli.
The child of Ishmael.
Fanya research yako.
Do your own research.
Ukisikia wanakwenda mbuga za wanyama, wengine wanaenda kutembea waone wanyama waache pale, lakini Mwarabu ana bunduki kwa ajili ya kupiga swala akamle.
If you just go to the national park, others they just go to see there and to leave them. But the Arabs, they have their own gun just to kill the swallow antelope and to kill them and to eat them.
Roho ya Ismaili.
That the spirit of Ishmael.
Tusomee hapo mwanangu.
Naam, 38. Mstari wake wangapi?
38. Anzia mstari hata wa 7.
Amen.
Anzia mstari wa 7 au wa 8.
Yeah. I am right there.
Ndio.
Mstari wake wa 8.
Ndio.
Yuda akamwambia Onani.
No. Twende mstari ule wa sura ya 30 sole. Twende 16. Ziko mara mbili. Soma hii ya 16 mstari wa 10. Lakini ni nzuri ukianzia wa 8 pale.
38.
Mwanzo 16 anzia tu mstari wa 7. Alafu nitakurusha kwa ajili ya muda.
16 7. 6 7.
Ndio.
Biblia inasema
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji
Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji.
katika jangwa.
yes.
Katika jangwa.
Akamwona katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Ndio.
Akamwambia, Hajiri, Hajiri, wewe mjakazi wa Sara,
Akamwambia, Ajiri. Wewe ni mjakazi wa Sara, unatoka wapi?
unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
Na wewe unaelekea wapi?
Akanena, nakimbia, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Akanena, nakimbia.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yake ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Malaika akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Amen.
Give your praise to Jesus.
Ukinyenyekea,
If you humble,
ukinyenyekea
if you humble
Yes.
mbele za Bwana, kuna jambo linatokea.
before the Lord, there is something going to happen.
Amen.
Hujawahi soma kwenye kitabu kile cha Mathayo?
You have never read to that the book of Matthew.
Farao naye anakuja juu, anasikia watoto wamezaliwa na kuna mtoto mmoja wa kipekee.
The fellow also, he was just come stood up, and he heard the child had been born, and there is another own child, unique one.
Biblia inasema akatuma watu waende wakaangalie mtoto aliyezaliwa ili amsujudie.
And the Bible says he sent the people to go though and to seek the child was being given birth for, so that he can bow.
Kwa nini?
Why?
Sheria ya Wayahudi wote mpaka leo mpaka kesho, anapozaliwa mtoto wa kiume anasujudiwa, iwe ni baba mzazi, iwe ni mama, iwe ni kaka, iwe ni mjomba, iwe ni shangazi.
The law of all Jews until today, until tomorrow, when he just give birth for of the male child, he was just being bowed for. Even it's a father, even it's a mother, even it's a brother or a uncle or auntie, when he just give birth for any male child, a Jews, whether it's from the another set or from the third house, when they come, they will bow for that child.
Akizaliwa mtoto yeyote wa kiume Myahudi, iwe wa nyumba ya pili, iwe wa nyumba ya tatu, wakija wanamsujudia yule mtoto. Kwa nini?
Why?
Kiroho anakuwa hajajulikana atakuwa nani.
In the realm of the spirit, he is not been known. How will become?
Anaweza kuwa specialist, anaweza kuwa rais na akawaongoza watu.
He could be the specialist, he could be the president, and they can read people.
Ndio maana kila mtoto wa kiume akizaliwa mpaka leo kwa Wayahudi lazima watu waende wakamsujudie.
And that's why every child, when he gives birth until today, in the Hebrew, and the people they say go, and they bow for.
Na yeye Farao akamwambia, nendeni mkamchungulie, mkamuone mahali alipo, ili mrudi mniambie nimsujudie.
And even Pharaoh says, and go there and seek for, and to look for them in the place where he is, so they can return and tell me and to bow for.
Japo nia yake haikuwa ya kusujudu.
And its own thoughts is to not just to bow for.
Mamajusi walipoenda wakakuta ni kweli ile nyota imebadilika kuwa sio nyota tena, ni mtoto.
Even the stars readers, they just switch through the star, it has been changed. It's not just another star, it's just a child.
Wakasujudu.
And they just bow.
Waliokuwa wachawi, uchawi ukaondolewa.
And the one who witchcraft, and all witchcraft just disappear.
Waliokuwa na hila, hila ikaondolewa.
And those who are just accusation, they just disappear.
Na waliposujudu maisha yao yakabadilika.
And those who bow down, and their lives are transformed.
Hawakurudi kwa Farao, wakaenda na njia nyingine.
They never return to Pharaoh. They just go in their own ways.
Biblia inasema hawakurudia njia ile ya Farao,
And the Bible says they never return to their own way, that
Kabisa.
yani ya mfalme, wakaenda na njia nyingine.
royal way, their own king way, and they go to another way, which means they change.
Maana yake walibadilika kabisa. Ukinyenyekea madhabahu, mtu anakuja kwako akiwa na nia mbaya, lakini kwa kuwa unanyenyekea madhabahu, akikuona anabadilisha nia yake.
If you humble before the altar, the person come to you and you have a bad thoughts. But if you're about to the altar, when he saws you, he just changes his own thoughts.
Amen.
Ndio kitu kilifanyika.
And that's what happened.
Amen.
Sijui mnaelewa ninachosema.
I don't know if you understand what I'm telling you.
Amina.
Malaika anamwambia wewe rudi, kanyenyekee, kanyenyekee.
The angel is saying, you return and just humble.
Ukienda mbele ndio utasikia.
Humble yourself. And you go just before.
Tusome pale, twende mbele pale kwenye hiyo tuliyokuwa tunasoma sasa hivi, hiyo Mwanzo 16.
Amen.
Nenda mpaka mstari wa 11, tutaona kitu pale, nikuelekeze.
Mstari wa ngapi? Wa 8 mpaka 11.
Mstari wa yes.
Ndio. Twende Adamu, twende Adamu.
Mstari wake wa 9.
Kasembo bado amelewa mzungu.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee.
Yes.
Rudi kwa bibi yako.
Ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako.
Akamwambia hakika nitauzidisha nini?
Uzao wako.
Uzao wako.
Yaani hii ni oda, huyu anayekimbia
This is the order that's
Yes.
malaika ndo anamwambia nitauzidisha
landed. The angel is saying, I will increase
Yes.
ule uzao wako.
your offspring or your, if you return and you submit, and I will increase your
Ukirudi pale ukanyenyekea, nitauzidisha ule uzao wako.
Yes.
Amen.
offspring.
Hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Ndio. Ndio.
Naye atakuwa kama punda mwitu
Na yeye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
kati ya watu, mkono wake utakuwa juu
Utakuwa juu
Yes.
ya watu wote wa mkono wa watu wote.
Ndio.
Anasema utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Ndio. Na yeye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Mpe Bwana makofi.
Give him praise Jesus.
Amen.
Ishmaeli.
Amen.
Leo ukiangalia dunia hii, uchumi mkubwa unaongozwa na Arabic country.
Today, if you look, this world, the great economy is being read with the Arabic people.
Huyu amewekewa ahadi, agano kwamba atakuwa mkubwa juu ya watu nini?
This person has given a promise. It's a covenant. You'll be a great in people,
Watu wake wote.
Wote.
all of the people.
Ukubwa ni miliki.
The greatness, it's a owning.
Huwezi kuwa mkubwa huna kitu.
You can never be great if you have nothing.
Huwezi kuwa mkubwa hauna pesa.
You can never be great if you have no money.
Ule ni umri na ni namba, lakini ukubwa ni umiliki.
That is age, and it's just a number. But the greatness is just
Amen.
Amina.
owning things.
Amen.
Ukubwa ni umiliki.
Greatness is owning things.
Kabisa.
Ukilikumbuka hili Ndio.
If you remember this, you will enter in the work.
utaingia kwenye majukumu Yes. kwa pressure ya ajabu.
Amina.
Ukubwa sio namba.
Greatness is not a number.
Ukubwa ni umiliki.
Greatness is the owning.
Kabisa.
Yes.
Mimi nimeona, niliwahi kuwapa ushuhuda.
I have seen it. I've just tried to give you a testimony.
Kuna neema ilikuwa imeanza kushuka kwenye familia yetu.
There was a grace just descending in my family.
Mdogo wangu mmoja ambaye ametangulia mbele za haki, Mungu alikuwa amemuinua sana.
One of my God has been raising him so well.
Sisi tulikuwa ni wanauchumi pia kwenye maisha ya kujitafuta,
We were also an economist in the way just
Amen.
sio haya yaliyopo sasa.
hustling life, not this the life we use.
Mungu akamtanguliza mbele, akaanza kumiliki
And God has just took him. He was just start to owning.
na akawa ametuzidi sisi wakubwa wake kiuchumi.
And he just been more than us. We are the elders in economy.
Yule dada yangu pale ni mashahidi na ni mdogo aliyekuwa ananifuata mimi mara ya tatu.
That's my sister there. She is a witness. And he's just a very young. The one is just after me. The third time after her.
Tukiwa na vikao vya kifamilia, tukiwa na vikao vya kifamilia, asipofika yeye kikao hamna.
By the time we have meeting, in the family meeting, when we have a meeting, in family meeting, when he was not there, there is no meeting.
Ukiwauliza wazazi wanasema yule ana point.
When you ask say him, he has a point.
Ukiwa mkubwa
If you are great,
kwa sababu ya namba na hauna kitu, wewe ni mdogo sana,
because of the number, and you have nothing, you are just a small one.
na utakuja kuchoka, utafikiri unavunjiwa heshima.
And you just be very weak. And it's like your people that dishonored you.
Wakati fulani tukawa tuna kikao cha familia, nakumbuka kile kikao wakati wa uhai wake,
But there is a time that you have a family meeting, and I remember that meeting, but it's on the living time.
tukahudhuria kwa nidhamu sana, na mimi kama mkubwa nilikuwa wa kwanza kufika, lakini kile kikao kilikuwa kinafanyikia nyumbani kwake.
We were there on the meeting in a very humble way. As I'm the leader, I was just be the first to be there. Though that meeting, it was supposed to be done in his own house.
Mimi nimezaa, nimeoa, nimewahi kuzaa, ni mkubwa, nina watoto watatu kwa wakati ule, yeye hajazaa, anaishi na rafiki.
And I just give birth. I'm married. And I've already just given. And I'm just green. And I have own 3 child at that time. And he has not a child. He just living with his friend.
Kukafanyika kikao, nilichopata taarifa kutoka kwa wazazi, tutakuwa na kikao.
And there is a meeting there. There's a will receive information from his just parent. They will have a meeting.
Na huyu dada yangu alikuwa migodini, tukaambiwa kutakuwa kuna kikao, watu wakasafiri na mimi nilikuwa pale.
And that's my sis. She was just in the manner there. That's where there is a meeting. And the people, they travel. And I was there to show the humbleness and the wisdom as a brother.
Kwa kuonyesha nidhamu, hekima, kama kaka, niliwahi kufika kabla ya wengine.
And I just be the first one to be more than others.
Nikaambiwa tunasubiri ndugu zako,
And I was told, you wait your relatives.
I say,
tunasubiri.
We are waiting for your relatives.
Kikao kinahusu nini? Wanasema tunasubiri.
The meeting, what is just, we're waiting.
Kinafanyika wapi? Hapo hapo walipokuwa wazazi.
What it will be done? The place where they are, the family.
Na kwenye kikao
So in the meeting also,
yeye alifika amechelewa, akasema kikao bwana ni hivi na hivi, watu wameshatuambia wazazi tunataka mfanye 1 2 3.
he was just came late. And he said also the meeting people just what to just what and two things there.
Alafu yeye akasema mimi kama mmepitisha michango ya namna hii, kila mmoja anatakiwa alipe kiasi hiki na hiki na hiki.
And he says, oh, if you just allow this or this contribution, every person supposed to pay this and this, and I'll pay for father, and I'll pay for mother, and I'll pay for my brother, because they have a lot of duties, and I'll pay for 3, and I'm the fourth one.
Mimi nitamlipia baba, nitamlipia na mama, na nitamlipia na kaka, kwa sababu ana majukumu mengi. Kwa hiyo nitalipia watu watatu na mimi wanne.
Hapo.
Hicho kikao bado kipo,
And that meeting is
Hakuna.
kina maswali.
also still there, and it has a question.
Hakuna.
Yaani kukitokea swali unaulizwa wewe uliyelipiwa.
So if there is a question there, you just be asked if you want to be
Wewe uliyelipiwa ndio unaweza ukaulizwa swali.
the one who just paid for, you can be asked for.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Because why?
Nguvu ya uchumi haijaonekana kwako.
The power of economy has never seen in you.
Tuombe Mungu leo
Let us pray today.
Ndio.
atupe kuzaa
May the Lord
Amina.
milango ya fedha.
reproduce. And the door of God.
Bwana ashushe baraka.
So the Lord
Amina.
Tuwe mfano kwenye familia.
will send the money so we can be an example in the family.
Usijivunie namba.
Don't just celebrate the number.
Wakikimbia kukusalimia wadogo zako, shikamoo, shikamoo, wanaenda chini.
So people, if they come to celebrate, they say, and they just bow to you.
Usifikirie ni sifa.
It's not just an joyful.
Issue ni uchumi.
It's just an economy.
Amina.
Issue ni uchumi.
Amen.
The issue is economy.
Amen.
Alikuwa ni mdogo.
He was very young.
Alikuwa ni mdogo.
He was very young.
Lakini alikuwa na uwezo wa kumaliza kikao
So he was have ability to finish the
Yes.
cha masaa 4 kikaisha ndani ya dakika 15.
meeting of 3, 4 hours. It can just end in 15 minutes.
Kabisa.
Na familia ilianza kuweka macho kwake.
In the family, it has just put his eyes to him.
Lazima.
Yaani tulianza kumuona yeye
We start to see him
Ndio.
kuliko kujiona sisi.
more than seeing
Kabisa.
Na Mungu alipoona hilo, Mungu akamchukua.
ourselves. And the Lord, when he saw that, and God took him.
Akamchukua.
He took him.
Kuna mtu mkiamua kuwa mazuzu, mkamtegemea na mkaacha kujitafuta,
So there is a person, when you want to be Zuzu, and you just want to depend, and you just don't want to find yourself or to struggle to fight, there is a
kuna hatari sana
Kabisa.
challenge.
Mungu kumuondoa mbele yenu ili muwe na akili ya kupambana wenyewe.
May the Lord to remove that person so that you can have wise to seek and fight for yourself.
Amen.
Kuna vitu vinatokea.
There are some things happen.
Kikao kilichofuata
So the next meeting,
Ndio.
Tulifika tena mapema, wakasema anasubiriwa yeye, ana point.
We were also there very early, and I just waited and waiting for him. He has a point.
Kwa nini?
Why?
Kikao kilichopita alifanya maamuzi.
The second meeting, he made a conclusion.
Huyu dada yangu alikuwa kidogo ndio yuko vizuri kiuchumi, ndio maana yeye hakulipiwa.
That my sis, she was also at least was good in economy, and that's why she was not being paid for.
Mambo huwa yanaangalia,
Ndio.
Things are trying to look.
hakulipiwa, hakulipiwa. Lakini huyu kaka aliyezaa watoto watatu, anaishi nyumba ya kupanga, mara katolewa hapa kaingia hapa.
She was not paid for. But this brother, the one who just have 3 child, he lived in renting house. But they just this and this place.
Hapa.
Huyu mdogo wangu yeye alikuwa anaishi kwake.
And this my young brother, he was living in his own place.
Ndio.
Mimi nilipolipiwa
I.
Ndio.
So by the time I was paid for, it was no peace.
haikuwa amani sana, haikuwa raha sana kabisa kabisa.
There was not a joyful.
Lakini jina la Bwana libarikiwe.
So the name of the Lord
Amina.
Leo hii
be blessed. Today,
Ndio.
ninamtukuza Mungu
I'm just glorifying God,
Amina.
niliyemkimbilia,
the one I run to,
Amina.
amenifanya kuwa wa kwanza,
the one who made me to become the first.
Amina. Yes.
amenifanya kuwa wa kwanza.
He made me to become the first.
Amina.
Siku moja tulikuwa tunajadili kitu na sister yangu hapo, nikamwambia mdogo wangu, mimi nimetangulia, nilianza kwenda mgodini peke yangu,
One day I was just discussing with my sis, and I told my young brother, I just come. I start to go myself in a minor,
nikamwaleta wengine wengine na yeye, kwa kila eneo.
and I just bring them others and him. So every place, when I just shift, I just go to Mwanza, and I shift all of them.
Nikaja nikahama mgodini, nikaenda Mwanza, nikawahamisha wote. Wa kwanza kunifuata ni yeye.
The one she started, she is my sis.
Tena nikiwa Mwanza, yeye ndo alinitumia mi pesa nimnunulie nyumba, yeye akiwa anaishi mgodini nilikompeleka mimi.
By the time I'm in Mwanza, she was the one selling money to buy her for house, my sis. She was just living there, the place where I took her.
Sijui mnanielewa.
You don't even understood me.
Katika ukuu, katika kufungua lango,
So in greatness, in opening the
Ndio.
Mungu amenipa neema
gates, the Lord has given me the grace
Yes.
kutangulia kila sehemu.
to go before every
Amina.
Na sasa nimetangulia Dar es Salaam,
places. And I go to Dar es Salaam,
Ndio.
watakuja Dar es Salaam.
and they will come also to Dar es Salaam.
Amina.
Nimetangulia kuwa mchungaji,
And I will become a pastor.
Ndio.
wote watakuwa watumishi.
All of them, they will become the ministers.
Amina. Yes.
Si mimi nawaambiaga hapa, mnafikiri nawapanga au mnafikiri zile fix za wahubiri za kutengeneza nini?
And I've been telling you, and you thought that is all just been people that are making it.
Leo naongea yeye akiwepo.
I'm telling you because she's here.
Na mzee Peter simemuona yuko pale amepumzika, aliwaambia hicho hicho.
And the Peter, he was just here also. He has been telling the same thing.
Haleluya. Siku moja tukawa tunajadili na sister yangu, nikamwambia mimi sio failure brother,
Hallelujah. One day I was just talking to my sis. I'm not a failure brother. Sio kaka niliyeshindwa.
na kwa watoto wangu sio failure father.
And even my own child, na si baba niliyeshindwa kwao.
Nimewagawa wote rasilimali, kila mmoja leo nimempa eneo, na wengine nimewapa nyumba, nikiwa bado niko hai.
And nimewapa, I give them, and everyone I give him a plot. And the others I give them house. But I'm still living. And I'm just fulfilling what don't wait to
Natimiza maandiko. Usisubiri kufa watu
Ndio.
die. So people, they can fight
wakagombanie chumba na sebule.
Kabisa.
Unafanya vitu.
Make things.
Niliwaambia nikawachekesha hapa.
And
Sema amina.
say amen.
Amen.
Nini kinafanya Mungu aheshimishe maisha?
What is happening? God to honor the
Yes.
Ni unapomnyenyekea na kumtii,
life. And when you humble and submit and obey,
Amina.
anakuinua.
He lifts you.
Yes.
Ukisubiri namba utajaa mvi nyingi na utaondoka una kitu.
If you're waiting for the number, you'll find yourself gray hair and you ain't going without nothing.
Unasema tu mimi hapa nina miaka 60, nimegonga 80, lakini wakitazama hauna kila kitu.
And you say, I have this 6 years. I just 18. But when they look to your life, you have nothing.
Amen.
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 Kuna neema Mungu anatakiwa aachilie kwa watu.
There is a grace God gives to people.
Yes.
And I've said to people, why I'm bought cars?
Nikamwambia kwa nini nanunua magari? Nilipomaliza kujenga nyumba ambayo niliona kwangu ni ndoto, ndo nikaanza kununua magari,
So when I finished to build the houses, the one that I see is very small to me, and I start to buy cars.
ndo nikaanza kuagiza nje magari, ndo nikaanza kuvaa cheni za milioni kadhaa.
And I start to import cars. And I start to weigh a chain for money.
Kwa nini? Nisingefanya hivyo, sina nyumba, sina pa kuweka ubavu.
And if I've never done that, I don't have a house, I have never have the place to put. That you start doing things when you just put
Anza kufanya vitu, umeshaimarisha mazingira yako.
Kabisa.
your environment.
Na Mungu akikubariki,
And when God is bless you
Ndio.
fanya vitu vya kuonekana.
and make the things that will be
Amen.
Nikawapa ushuhuda maisha tuliyokulia
seen for, and I give you the witness, the life that we
Yes.
mimi na huyu mdogo wangu, tumekulia maisha ya kusomea kwenye kibatari,
grew for, and I and my sis, we grew in the life that we studied
Kabisa.
na ndiyo maana miongoni mwa familia mimi ndo form 4 failure.
in the small chain. And among of the family people, and I'm the form 4 failure.
Afadhali hata mdogo wangu yeye alienda kusoma kwa missionary kule na nini, alitaka kuingia huko juu kwa masista na nini, baadaye akaona familia haijakaa sawa, nikiwahi kwenda kule tutapunguza ujazo, na ndio
More than my sister has gone to the missionary and about there. And you want to go to the sis and the others, and later to see the family is not well and just going there.
Kabisa.
maana leo nguvu ya kuzaa na yeye yuko hapa.
And that's why the power producing she's here also.
Yes.
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understand.
Amina.
Na nikawaambia
And I will
Ndio.
kuna wakati Mungu akikunusuru sehemu, we mwenyewe uwe ushuhuda.
tell you, there is a time when God is just secure you, you also be a witness.
Tembea na ushuhuda.
Walk in a witness
Amen.
Leo hii
testimony. And I
Ndio.
mahali ninapopita
today, the place I'm passing,
Yes.
popote
every place
Ndio.
katika mji huu wa Dar es Salaam
in this city,
Yes.
ni ushuhuda.
Dar es Salaam, it is a
Amen.
Wengine wanajiuliza kwa nini anafanya hivi?
testimony. So I'm asking myself, why I'm doing this?
Kwa nini ananunua magari mengi?
Why is buying
Ndio.
Kwa nini anafanya hivi?
a lot of cars? Why is doing this?
Nikawaambia maskini akipata matako ulia mbwata.
And I've said this. When a poverty just live in,
Sasa mimi sio kulia, yanagongana gongana ovyo.
so I just don't cry.
Kwa sababu nini?
Ndio.
Because why?
Unajua, acha nikwambie, hakuna kitu kibaya ambacho mimi nakifananisha na kifo
Let me tell you this. There is nothing bad when I can just
Ndio.
kama umaskini.
resemble like a poverty death.
Yes.
Sisi tumesomea kwenye kibatari na ilifika wakati
We study in the small light.
Ndio.
In the future time, even our own mother, when she very sorrow and pity this child, how can I raise them?
mama yetu kwa uchungu na kwa kuona huruma watoto hao na waleaji, akauza pombe, akauza pombe.
She just start to sell alcohol. She start to sell alcohol.
Sehemu ya sisi kusomea ndio wanakaa watu na heshima zao kupatia kinywaji pale, na tumepanga vyumba viwili na sebule, vyumba viwili na sebule.
And the place where we should start from, the people they can stay there and to get their drink there, and we just rent just two rooms there, two rooms and a sitting room, and just a sitting bedroom, and the male child and female and the male child, we just share one room.
Kwa hiyo chumba jinsia ya kike na jinsia ya kiume tunatumia chumba kimoja. Sebuleni mahali pa kusomea ndipo wanapokuja watu watumie kinywaji angalau tuende mbali.
And the sitting room, the place where we can start from, that's the people where they come, they can use their alcohol, and so that we can go for.
Lakini leo hii
And here today,
Ndio.
Mungu ametoa majiant.
God has given the giant in this family.
Amina, amina. Yes.
Nataka nikwambie, mapito makubwa ni ushuhuda mkubwa.
I want to tell you this. The great challenge is the great testimony.
Mapito makubwa ni ushuhuda mkubwa.
The great challenge is a great testimony.
Ukiwa na pito dogo na ushuhuda wako utakuwa mdogo.
If you have a small challenge, your even testimony will be small.
Sasa msiniangalie kwa huruma,
Even also don't look
Ndio.
ni lazima kila mmoja aingie kwenye background yake,
me in a pity way. It must every person to go in the background
Yes.
aone kuna wapi alipotokea
and to see the
Ndio.
na kuna nini kilitokea, nini kiliumiza familia, alafu wewe uliyetangulia ukawe jibu,
number, the place where they came from, and what just happened, and what has just distracted the family. And you the one going forward, and you can be the answer.
Amina.
uwe jawabu, uwe jawabu.
Be the answer. Be the answer or the outcome.
Sikiliza nikwambie kitu, na kama utakumbuka niliwahi kueleza kisa kimoja cha mzee mmoja tajiri.
Let me tell you this. And if you remember this, I've just tried to say this. One of these witness, one of the great rich man, this rich man, he was having the child, and he took the child, and he let us, let's go, my child, and let's go to the farm.
Yule mzee tajiri alikuwa na mtoto wake, akamchukua siku moja akamwambia, twende mwanangu tukatembelee mashamba. Alikuwa anampenda mtoto na anataka muandae kwa maisha ya baadaye.
And he just loved that child, and he just to prepare him for the great life. And he just took him in a car, and he said, let's go to these farms.
Akamchukua kwenye gari yake akamwambia, twende mashambani. Wakati wanaenda mashambani, alipofika kwenye shamba akaingia kwenye mashamba yao, akapita shamba moja lilikuwa la familia fulani.
By the time they go to the farm, and by they reach the farm, and they just go to the farm, and they just one farm, that is one of the certain family.
Wakati wanapita kwenye lile shamba, kwenye geti la lile shamba wakaona kuna viatu.
So when they pass to that farm, in that gate, and they saw there's a shoe there, and those shoes have just been very bad, and very bad shoes.
Vile viatu vimetoboka toboka na ni vibaya sana. Yule mtoto wake akamuuliza, baba, hivi ni nini?
And every man was a shoe, and he just questioned, Father, what is this?
Akasema ni viatu.
And this is a shoe.
Mtoto wake akasema hapana, hakuna viatu kama hivi, hakuna viatu kama hivi.
And the own child says, no, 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 there is no shoes like this. There is no shoe like this.
Akamwambia, mwanangu, hivi ni viatu.
And he said, my child, this is the shoe. And he said, no, daddy.
Akasema hapana dadi, haiwezekani hivyo viatu.
And it is not, it cannot be the shoe.
Akamwambia, naomba kama ni viatu tuvichukue, alafu tuvifiche na sisi tujifiche, tuone mwenye navyo atakapokuja atakuwa na hali gani.
And he said, no, I plead, if it's the shoes, let's take this and let's hide it. And let's also hide ourselves. And they'll see the one who is, when he come, and he will be, how do you feel?
Baba yake akamwambia, mwanangu, usishiriki huzuni ya mtu kuwa furaha yako.
And the father says, my child, and don't share the sorrow that to be your joyful.
Kabisa.
Nini kilitokea?
What happened?
Ndio.
Akamwambia, we mtoto wangu, una nini mfukoni?
And he said, you, my child, what you have in your pocket?
Akasema nina pesa.
I have money.
Akamwambia, una pesa?
You have money?
Akasema ndio.
Yes.
Akasema chukua pesa kidogo, alafu ingiza kwenye hivyo viatu.
Take that money and put in that shoe.
Yule mtoto akatoa bunda la pesa, akaigawa mara mbili, akaingiza kwenye kiatu hiki, akaingiza kwenye kiatu hiki.
And that child, he took the money and just divided it, and he put it to one that shoes, and he put to another shoe.
Baba yake akamwambia, sasa njoo tujifiche.
And the father said, come and let's hide ourselves.
Wakaenda wakajificha.
And they just hide themselves.
Wakati wamejificha, yule baba aliyekuwa shamba maskini wa kutupa, alikuwa ameacha mkewe anaumwa
By the time they hide, that father, the very poor father, they left his
Yes.
na anakwenda shambani apambane kwa hali yoyote, kabla ya saa 7 aokote chochote shambani, alafu ampeleke yule mtoto, ampeleke mke wake kwenye matibabu, na alikuwa na hali mbaya.
wife at the feet, and he go to the farm to just struggle in anyhow. So before even 1 a.m. to get anything in the farm, so that he can put that child and that the wife to the treatment, and he have very bad condition.
Akiwa kule shambani akakosa alichofuata, akaangalia shamba zima hakuona chochote.
When in the farm, and he just get nothing there, and he just to look to all the farm, there is nothing there.
Yule maskini akawa kwenye maumivu, akasema, mke niliyemwacha nyumbani, yule mke wangu anaenda kufa, nimekuja shambani hakuna chochote.
And that poor man, and he was in very pain, and he says, the wife that I left home, and that my wife, and just going to die, and came to the farm, and there is nothing.
Wakati anatoka anafika getini, anataka kuvaa viatu vyake, akaona kuna kizuizi, akachomoa mguu akidhani ni nyoka ameingia, akaingia kwenye kiatu.
So when he come out, when he got to the gate, he want to put on the shoes. He feel there is something there. He tried to get off the shoe, and there is a snake. When he entered to the shoe, and that family is looking there, and he entered to the shoe.
Ile familia inaona, akachingia kwenye kiatu.
And when he looked at it, and he just get the money, and he just very amazed, and he looked that money, and went to the another one, to another shoe,
Aliposhika namna hii, akatoa bando la pesa, akastuka, akaangalia ile pesa, akaingiza mkono wa pili kwenye kiatu cha pili,
Yes.
and he find another money, and he just take that money, and he just been amazed, and he just kneel, and he just pray for, and he say, hey God, you're the one who sent the angel, this angel, the one who just remember me, and this the time of dying, in that time
akakuta tena pesa, akatoa ile pesa, akashangaa, akapiga magoti, akafanya maombi, akamwambia, e Mungu uliyemtuma malaika wako, huyu malaika aliyenikumbuka kwenye hali ya umauti, kwenye hali ya dhiki,
Ndio.
of poverty, I pray you, help this, the one who sent this money, to receive the
ninaomba akamsaidie huyu aliyeweka pesa apokee baraka
Yes.
blessing in their own kingdom, and the one to sit, and will never be burned for.
kwenye ufalme wako, na yeye aje akae, asichomwe moto. Yule mtoto anasikia,
And That child who created, and
Ndio.
Akamng'ang'ania baba yake, akasema sikia hayo maombi anayoomba huyu mtu.
he just hold his father, and he said he listened to this prayer, the one who prayed for.
Baba yake akamwambia subiri, akasema naomba tumuongeze hela, hii dua ni kubwa.
And the father say, wait. No, he's praying. And he pray, let us add money. And let us money more.
Anasema tusichomwe moto, anasema tukifa tukaishi na Mungu,
And he says, let us not be burned for. And when we die, let us live in God.
Amina.
tumuongeze hela, tumuongeze hela.
Let's add money. Let's add money.
Baba akamwambia subiri.
And the father says, wait. And when you just see the shaking the father, he's just shaking his trouser.
Kijana akawa anamtikisa baba yake, anamvuta suruali baba yake, tukamuongeze hela.
And let's add money.
Yule baba anatoa dua, yule baba anaomba, malaika aliyefanya hiki tuwe naye peponi.
And the father just prayed for. And the father just prayed for. And the angel that did this, let it just be in the throne.
Yule mtoto akamwambia baba, haya maombi sijayasikia, sijasikia kanisani, sijasikia msikitini, mtu akiombea wengine wasichomwe moto, sijasikia popote.
And that father, he just says this son. And this prayer, I've never heard. I've never heard to the church. I've never to the mosque. Then the person prayed for this, not to be burned for. And I prayed for everyone.
Biblia inasema kweli wenye haki wataishi kwa imani.
The Bible says, and those who are rightful, they will live in faith.
Yule mtoto anamsumbua baba yake, waongeze pesa kwenye vile viatu.
But that child, he was just questioning his father to add more money to that shoe.
Baba akamwambia, umeona nini leo?
And the father says, and what have you sown?
Umeshiriki, umeshiriki furaha na mwenye furaha.
And what you shared for? And you share this, the joy of the one who's joyful.
Vipi tungempa nyingi?
And what if you add more?
Angeomba maombi ya masaa mangapi?
And if you had for type of prayer?
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you understand.
Yes.
Watu wengi hawapendi kushiriki maumivu
Many people, they don't like to share the pain
Yes.
na watu wengine, wanafurahia mateso
and others. They share their
Ndio.
ya watu wengine.
love, the tortures of others.
Ili kanisa Mungu atalibariki
And this church, God will
Ndio.
na kila mmoja
bless this. And every among of you,
Yes.
atashiriki furaha
you will share the joy
Ndio.
na wenye furaha,
of those who are joyful.
Amina.
atashiriki maumivu
You share the pain
Ndio.
na wenye maumivu.
of those who are painful.
Amina. Amen.
Wacha nikupe kisa kingine.
Let me give you this.
Wacha nikupe kisa kingine.
Let me give you this again.
Unaweza ukawa pengine wewe huelewi kwa sababu ya njia zako na mapito yako bado ni ya kawaida mno.
You cannot be here, maybe you don't understand, because of your ways and all your struggle. And it's just normal, no, very normal.
Haleluya.
Hallelujah.
Yanaweza kuwa bado ni ya kawaida.
It can just also be normal.
Kuna baba mmoja kwenye familia yake alionekana si mwema, alikuwa kama mtata, alikuwa haeleweki.
There is another father in his family. He was seeing themselves not very good. It's just very harsh. He was not being understood.
Watoto wakikosea amewachapa, watoto wakifanya hivi amewasumbua.
Even the child when just misunderstood, he flogged them. Even the child does this, he just struggled them.
Mtoto wake mmoja aliyekuwa wa kwanza kuzaliwa akafikia kwenda chuo.
One of his child, he was the first child one. He was just going to the university.
Muda unapofika, baba yule aliuza shamba, mtoto akaende chuo, akaenda chuo.
When the time reached there, the father sold his farm and the child go to the university. And he went to the university.
Akiwa kule chuo, amemaliza chuo, anarudi nyumbani, akienda kukinga maji, kutaka kuoga, baba anaruka ndani, anamwambia kaoge robo ndoo, kaoge robo ndoo, unajaza maji yote haya ya nini?
By the time in the university, he finished it, he go back home. When he just take water, when he want to shower, and the father come in, and he say, just take a small water. Don't take enough water.
Kwa nini?
Why?
Anamwambia budget.
It is a budget. And when he enter inside, in the around 10, when he just put his laptop, he just
Akiingia ndani saa 4 usiku, kijana amewasha laptop, anasoma soma mambo yake.
Ndio.
reading his own stuff, and the father says, why are you using electricity until this time?
Baba anamwambia, kwa nini unawasha umeme mpaka usiku huu? Anazima taa,
He just switch off the light.
Yes.
He just go out.
anaondoka, anamwacha kijana aliyemaliza chuo ana huzuni, akitoka kuoga, akiomba sabuni, baba anamwambia utaogea sabuni hii, anamkatia kipande kidogo.
He just leave the young man, the one who finished the university. He is very sorrowful. And when he finished to shower, when he just packed for soap, and the father says, you use this soap. And he just very small piece.
Kijana anajiuliza, baba yangu mbona kero?
And the child is asked, why my father is like this?
Baba mbona anipendi?
Why my father doesn't love me?
Baba mbona ana roho mbaya?
Why is my father is very bad?
Akitoka nje anaona anataka kufanya kitu fulani.
And he go out and he see, he tried to do this.
Siku moja palikuwa pana mbu, wakawasha dawa ya mbu ili mbu waishe pale.
One day, there was a mosquito. There was just been a mosquito requirement. That's so it can never die.
Ile ya koili ilivyowaka kidogo kama inchi 3, baba akakimbia pale akazima.
So that the coil one, when it just burned for, it's just a 1 inch. And the father was being there, and he switched off.
Kijana akamuuliza, mbona unazima?
And the child asked, why are you switched off?
Akasema iliyobaki tutatumia kesho.
If the remaining one, we use it for tomorrow.
Kesho.
Kijana akaumia, akaona baba ni kero.
And the child says very bad. And he said the father is very stubborn one.
Siku moja akamfuata baba yake akasema, nimesikia kuna interview sehemu, watu wanafanya interview ya kupata kazi, naomba nami niende.
One day, he just got to his father. And he said, I've heard it. There is an interview. And the people, they are questioned for interview to get a job. And I pray to go there.
Baba yake alikuwa anaumwa, alikuwa na hali mbaya.
And the father said he was very sick. He was very bad sick.
Mzee akamwambia, tangulia kwenye chumba chako.
And the father said, go to your room.
Mzee akajikokota, akawa anatembea kwa kutambaa mpaka chumbani kwa kijana wake akiwa anaumwa.
And the father goes there. And he was just going there in color until the room in his own child. And the time was sick.
Akamwambia, kijana wangu, unaenda kwenye interview, utashinda, wewe ni simba
And he told him, my child, you are going to the interview. You win. You are the
Yes.
kwa nilivyokutengeneza,
lion.
Ndio.
Because they were beautiful.
nenda utashinda.
Join, you win.
Alipotoka kijana akabeba faili zake,
When he go there, and the child just went there,
Yes.
akabeba CV zake,
he entered to the CV, and he
Ndio.
akaelekea kule kwenye interview.
just go there to the interview.
Alipokuwa anaingia mlangoni, akakuta kuna wale watu wa kumwagilizia garden wamesahau bomba, Wamesahau bomba la maji linamwaga maji.
And when he entered to the interview, you find the people they are there. They are just waiting the tapping water. It was just water there.
Kijana alipoona akasema, kwa nini hii kampuni ina uharibifu wa mali?
And when the child saws there, and he says, why? This company, they just destroying water.
Akaenda akafunga maji.
And they just close the water.
Wakati amekaribishwa na mlinzi, anapanda gorofani kule juu walikoandaa hiyo interview, akakuta ni saa 4 na taa zinawaka, akazima zile taa, akaelekea kwenye interview.
And when you just been invited there, and when you going to up there, in the top of the roof there, that's where the interview head. And it just been 10. And the light has been there. And he switched off the light. And he just going to the interview.
Alipoingia ukumbini, akaketi kwenye ukumbi, wakaanza kuhojiwa, wakaita mtu wa kwanza akahojiwa, wakaita mtu wa pili akahojiwa kwenye hiyo interview, akaitwa mtu wa tatu, akatokea yule kijana.
And he went to the room. And he sit into that place. And the people have been questioned for. And called the one. And they just been questioned. They questioned the second one. The second. In that interview, the third one was called for. And just the child came.
Alipoanza akaulizwa swali na yule mtu wa kwanza, profession yako ni nini?
And when he just been there, he was being asked for. And what is your profession? And he said, I don't have any profession.
Akasema mimi sijaletwa professional. Professional mtaijua nyinyi.
My profession you see yourself.
Mimi nimekuja, maisha yangu ni magumu, nataka kazi yoyote.
And I call him. My life is very hard. I just need any job.
Wakamwambia tumetangaza kazi ya kutengeneza security guard wa kwetu katika ulinzi.
And they questioned him. We questioned him to build a security guard in the only this place of security.
Akasema niko tayari, nitaelekezwa.
And he says, I'm ready. And I'll be reading for to be the first one.
Huyo mtu wa kwanza akafuata mtu wa pili anayetakiwa amuulize.
And the second one, the one who just been questioned.
Mtu wa kwanza akamuuliza, akasema kazi yoyote.
The first one questioned in the any job.
Na bosi wa pili akakaa kimya, akamwangalia kijana.
And the second boss says, and he just remained quiet. And they look into.
Amezoea ukakasi, amezoea uchachamaa.
In this child was just been there. He was just living very well.
Akamuuliza bosi wa pili, mko watatu, mbona nimeulizwa na mmoja?
And he was questioning the said boss, what? Why have been just questioned the one one?
Naomba na wewe uniulize, ikiwa ni sehemu nipate mawazo yako, nipate hiyo ajira.
And asked you to ask me. It's just be the part so that I can get your witness and to get that job.
Yule bosi wa pili akamwambia sina swali, ulipokuwa unaingia nimekuona kwenye CCTV kamera, nimeona umeshajibu
And the second boss, and he said, I don't have any question. And the time when you enter, I saw you in the CCTV camera. I see you just
Yes.
maswali yangu yote, na nimeona ustahili kuwa security guard,
answered all my questions. And I've seen you deserve it. You know you just be a security guard.
Kabisa.
unastahili kuwa meneja wa kampuni hii, maana
You deserve it to be the manager of this company.
Eh.
utabana bajeti
Because you just
Yes.
na kampuni itaenda mbali.
question the budget. In this company you go further.
Amina. Yes.
Anaweza kuwa kero leo, anazuia mtoto wako asifanye tabia mbaya, ukamuona ni kero, kumbe anatengeneza maisha.
He was just be distraction. The one just opposing your child to be a good thing. And you can see the stubborn one. But he just been building the life.
Amina.
Unaweza ukachukia baba, ukachukia mama ambaye ni mkorofi kwenye kumwandaa mtoto, lakini Mungu akikufunulia kuna jambo jema mbele.
You can just hate the father. You can hate the mother. The one is very stubborn in just preparing the child. But God, if just reveal it, there is great things happen.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understood.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati gombana na watoto,
There is a time I'll just fight with child.
ni mfanyakazi, gombana naye tu.
It's just a maid. Just we can fight.
Muda anaokuwa kwako ni field ya maisha.
By the time it's just with you, it's just a field of your life.
Amen.
Anaweza akatoka hapo akiwa smart kwenye maisha,
She can come out from that place, get smart well
Yes.
lakini ukimdekeza huwezi vuna mema.
in life. But you just, if you pet her, you can never uproot good thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui mnaelewa.
I don't know if you understood.
Amen.
Kijana alienda kwa kazi yoyote
Ndio.
The child will just go into any work and he become a manager of that company.
akawa meneja wa shirika. Kwa nini? Ana uwezo wa kubana budget.
He was very wise to.
Ukakasi wa baba sio chuo.
The hardship of father is not a university.
Ukakasi wa baba umempa kuwa meneja, sio elimu yake.
The struggle of all the stubbornness of the father makes him to become a manager, not his education.
Wasomi mpo,
Educated people, are you there?
mnaweza kukaa na vyeti lakini sio maisha.
You can have a certificate, but it's not life.
Mnaweza kuwa na elimu lakini sio maisha.
You can have education, but it's not life.
Elimu ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine.
Education is another thing, and life is another thing.
Unasema kwa nini?
You can say, why?
Waangalie wa darasa la saba.
See the life, the people in standard 7.
Mtu wa darasa la saba pengine maisha ya leo ni mfanyabiashara mkubwa kitaifa.
The person in standard 7, the life he's living today is a great business in this nation.
Niliwahi kuwauliza profesa wa uchumi, umewahi kuona nyumba yake?
I've just questioned people. The professor of economy, where have you seen his wife, the house?
Profesa wa uchumi anaishi nyumba ya hadhi yake.
The professor of economy, you see the life that is living, or the house that is living.
Kuna sehemu Mungu anaacha mafumbo, field ndio iwe maisha.
There is a place God is putting a parable. It's just a field that can be your life.
Unapompata Mungu umepata maarifa na umepata maisha.
If you get a God, you got a knowledge and you get a life.
Amen.
Sisi ambao hatukukomaa sana na elimu, Mungu ametupa maarifa.
We are people, we are not just more in education. God has given us wisdom and knowledge.
Nimeona hata bungeni wanaosumbua ni wale wa darasa la saba, wale wa darasa la saba wana maisha, hawana elimu.
And I even see in the parliament, those the one who just in standard 7. Those who are in standard 7. They have life and they don't have education.
Lakini kuna mwenye elimu anaumiza wenzake.
But there is one education who just kills others.
Sina maana kwamba watu wasisome.
I didn't mean that people should not go to school.
Nataka kusema maarifa ya kiungu kwenye uzao huu
I want to say this knowledge of God in this
Ndio.
ndio yakaongoze taifa.
generation, and that's the one going to lead the nation.
Amina, amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Tulizungumza habari ya mbegu.
We have spoken about the seed.
Nikasema mbegu unayoipanda
And I've said the seed that you plant,
inaweza ikakusaidia.
it can help you.
Na nilitoa mfano wa huyu mzee, nikauliza ametoka wapi siku ya Jumanne.
And I've given an example to this man. And I say, where does he came from? In Tuesday.
Watu wakasema huyu mzee ametoka kwa Mungu, na wengine wakasema ametoka sijui wapi.
And people they say, this he came from God. And the other they say, he came from another place.
Nikasema sio jibu sahihi.
And I say, that is not the right answer.
Nilikuwa nauliza, niliinua watu kama 7 8, nikawauliza chanzo cha huyu ametoka wapi?
And I was asked, I've stood up people 7 like 8, and I've questioned them. The source of this one, where is it came from?
Wakasema ametoka kwa Mungu.
And they say it's from God.
Wengine wakasema ametoka kwa baba.
And the other they say it's from Father.
Wengine wakasema ametoka tumboni.
And as they say from the womb.
Nikasema sio jibu, nataka kujua huyu ametoka wapi.
And it's not the answer. And I want to know, where does he come from?
Majibu yalikuwa mengi, lakini mwisho nikawaambia, ukitaka kujua huyu alikotoka huwezi kupata jibu.
There are a lot of answers there. But the end of it, I've told them, if you want to know where he came from, you can never get the answer.
Unatakiwa utambue kwamba huyu amezaliwa, na ukijua amezaliwa unakuwa na nguvu ya kuzaa.
You must know where he was being born. And if he was being born, and you know the power of produce, if you say where it came from, you never know the source.
Lakini ukisema ametoka wapi, huwezi kuvijua vyanzo, kwa sababu kabla huyu hajaonekana kuna eneo alikuwa.
Because before him, there was a place he was.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. The name of the Lord be blessed.
Nilikuwa nawaza wakati niko pale jana, ninaona mwili wa binti yangu unastiriwa, nikaangalia marafiki, nikaangalia wazazi, nikaangalia ndugu, mwili umewekwa pale, jinsi walivyokuwa wakiondoka.
I was just thought, the place where I was there, when I see the corpse of my daughter there, and I look the friend, I look the family, and I look the relatives, the bodies there, the place people, they're just there.
Mimi kila kitu kwangu ni shule.
Everything is I was education.
Nikatafuta rafiki wa kudumu ni nani,
And I was looking the friend there,
nikakuta
and I found myself.
kwa wakati ule rafiki wa kudumu ni jeneza.
By that time, the person, the permanent friend, is just a coffin.
Manake watu wote waliondoka, jeneza walimwachia na mwili wake.
And everyone just left. The coffin just left there. It is body there.
Ama rafiki wengine wanaondoka, wanalala nyumbani,
And all these friends, they will leave. They will just sleep at home.
lakini rafiki wa kudumu aliondoka naye ni jeneza.
But the truly permanent friend, the one who just live with, is a coffin.
Wangapi wako tayari niombee roho ya jeneza uwe na marafiki wa kudumu?
How many are you ready to pray the spirit of coffin, to have the permanent friend?
Nikuombee roho ya jeneza,
Let me pray for you the spirit of coffin,
yaani awe rafiki wa kudumu.
so he could be the permanent friend.
Umeachwa na wangapi?
You have left with many.
Umejeruhiwa na wangapi?
You have distracted with many.
Kila mtu anaingia kwako na anaondoka.
And everyone come to you, and he just left.
Kwenye mahusiano anaondoka.
In a relationship, they come, they go, and other invest your heart in a human way, you invest in authority, and they left.
Mwingine umewekeza moyo, ni binadamu. Mwingine umewekeza mali, lakini anaondoka. Jeneza
But comfy,
limeenda naye.
you just go with.
Baba mzazi, nimerudi nyumbani.
His own father, I just return home.
Mama mzazi amerudi nyumbani.
The biological mother just return home.
Wazee wa kanisa wamerudi nyumbani.
Even the elder of the church, they return home.
Askofu aliyeomba amerudi nyumbani.
Even the bishop who prayed, he returned home.
Lakini jeneza limegoma kurudi,
But the coffin is just don't want to go. It just go back to and it's been with.
limeshuka ardhini, limefukiwa pamoja naye, limejengewa naye.
It was just built with.
Unajifunza nini?
What have you learned there?
Nikuombee roho ya jeneza.
And let me pray for you the spirit of comfort.
Mtu awe jeneza kwako, akiwa muhimu, asikuache mapema,
The person could be a comfort. If he's very important, he will not leave you. Pray for me.
asikuache mapema.
May not leave you early.
Huu ni ufunuo, huwezi jua.
This is a revelation you cannot know it.
Mimi siombi jeneza ufe, ninaomba uwe na kitu ambacho ukikiamini kitembee na wewe kwa muda,
And I don't pray for you to die. I pray for something that if you believe, it will walk with you for the time
Amina, amina.
kujutia muda uliopoteza.
that you'll never be judged.
Kuna watu wameliwa umri wao, kuna watu wamepoteza maisha yao, kuna watu wameliwa nyakati zao, anakuja kujuta muda umeisha.
There are some people have just been taken their age. There are some people that have destroyed their life. There are some people that have been eaten their season. They'll find themselves their time is empty.
Wewe huwezi jua watu wangapi wanajuta mioyoni, huwezi jua watu wangapi wanaugua kwa kupoteza muda.
You have never known that how people have just been eaten in their heart. You have never known that. There are many people that have been beaten their pain.
Namba imepanda lakini hana maisha.
The number is there, but they don't know life.
Niliwaeleza, ukipanda mbegu njema mbele za Mungu utavuna mbegu njema.
I've been telling you, if you plant a good seed before God, you just get a good seed.
Mungu sio tapeli.
God is not just a corrupted.
Ndio maana Onani alipoambiwa na Yuda kwamba ingia kwa ndugu wa mkeo, ndugu wa mke wa ndugu yako, ukalale naye.
And that's why when you have been told with Judah, go to your wife or relatives, the relatives of your wife, and you just go there.
Onani alipofikia ule wakati, ni oda ya Mungu, Mungu amemtuma, nenda kwa ndugu huyo ukalale naye tupate kwake uzao.
And when he just reached that time, and it's just the order from God, and God has sent you, go to your relative and just sleep with, and you can get his own and he sees and he just the way his life, and he look his face, and just his body is, and he just realized, if I'm going to sleep with the relative, and all this child will just be on child, and he just put a good seed, and God says, go and sleep with.
Onani akaangalia sura yake ilivyo nzuri, akaangalia umbo lake lilivyo zuri, akagundua nikilala na mke wa ndugu yangu hao watoto watakuwa wa kwake na atapeleka mbegu njema. Mungu kasema nenda lala naye. Onani anawaza, anasema mimi ni mzuri, anaingia kwa yule mwanamke, tengesha sperms.
And Onani just thinking, and I'm good. And he just, when he just shifts to that,
Nini kilitokea?
what has just happened? He died.
Aliamua shahawa zake zisiingie kwa mke wa nduguye, akapata uzao, yani mbegu yake isiingie kwa nduguye.
And he decided that his sperm to not enter to that wife of relative. And you get his own seed not to enter to his relative.
Maandiko yanasema Mungu akamuua Onani.
And the verse says, God, and he killed Onan.
Kwa nini?
Why?
Na nikawaeleza
And I'm telling you,
mbegu inayokwenda kuumba mtu
seed, the one that God to create a man, it's just been 1,000.
zinakuwa ziko 1000, alafu zinakwenda kwa mashindano.
It's just go there with the fighting of the 1,000 seed.
Mbegu 1000 inayotangulia mbele ikawa ya kwanza, ikaziacha zile 999, ndio iliyokuumba wewe.
The one is just the first seed that's left the 99 on the first seed.
Uliza wanasayansi, ndio iliyokuumba wewe.
You can ask scientists. That's the one creating you.
Katika mbegu 1000 zimekimbizana kwenye mkusanyiko wa damu,
Among of the 1,000 sperms, it will just go in the blood.
Ndio.
alafu inayokwenda kugonga ya kwanza ndo ameumbika huyu mtu aliyekaa kwenye kiti.
The one is just got to be there, the first sperm. That's when the one built is the person sitting there.
Alafu leo unalia, unasema nimeshindwa, nimeshindwa kupata kazi, nimeshindwa kulima, nimeshindwa kuoa, nimeshindwa kuolewa.
And here you are today, you are crying, you just tired. You say, I cannot get a job. I cannot just invest. I cannot get married. I cannot just be married.
Wewe ni mshindi. Haya mawazo yanatoka wapi?
You are the conqueror. You are the victor.
Huyo shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Where does the thought that a devil just been in the name
Amina, amina.
Kwenye maisha yako asiingie, asiingie kwenye biashara, asiingie kwenye mahusiano, asiingie kwenye uzao wako.
of Jesus? In your life never enter. In your business never enter. In your relationship never enter. Even in your offspring.
Wewe ni namba moja, maana mbegu iliyokufanya uwepo ni namba moja.
You are the number one. You are the good seed that makes you. It is the first seed.
Moja. Yes.
Imagine, Biblia yenyewe kila unapopatwa jaribu inaleta neno kubwa, inasema usiogope.
The Bible also, it's just giving the don't fear.
Anayeambiwa usiogope ni nani?
The one who's been told fear no is the person who is just with the heart of his.
Ni mtu ambaye vita viko usoni. Utamwambia usiogope mtu aliyejificha?
You can tell the person who is fearful.
Umkute mtu amejificha, alafu unamwambia usiogope.
You find the person is hiding himself and you tell them fear not.
Anayeambiwa usiogope ni yule ambaye anajiandaa kukabiliana na jaribu.
The one who said fear not is the one who is preparing to overcome the challenge.
Ndio Biblia inamwambia usiogope.
If the Bible is telling fear not, you cannot tell a person fear not is just one to start to hide.
Huwezi kumwambia usiogope mtu ameshaanza kuchimba, mtu anakimbia, unamwambia usiogope, anakimbia.
The one who is running away, you tell him fear not, he's totally running.
Anayeambia usiogope, mimi nimekuwa fighter miaka mingi,
The one who's to be told fear not, I've been a fighter for many years.
nimekuwa mpiganaji miaka mingi, nimecheza ngumi miaka mingi.
I've been a boxing for many years. I've been boxing a lot of years.
Mtu unamfesi mtu ili upate jibu.
You face a person so that you can get answer.
Huwezi kugeuka kumkimbia ukapata jibu.
You cannot turn away or to run to so you can get answers.
Huwezi kumkimbia mtu ukapata jibu.
You cannot run away from that person.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen. Punga mkono kama unanielewa.
Say amen. Wave your hand if you understand me.
Unajua kuna wakati haya maisha usiyatofautishe kabisa.
You know there is a time this life you can just differentiate it.
Biblia ni maisha ya kila mtu aliyoko hapa.
Bible is a life of every person is here.
Ndio maana ukipata tafsiri nzuri umepata maisha.
And if you get a good translation of life, you get a life.
Usisome kama maandiko.
Don't read it just like a word.
Na Biblia ina maandiko, alafu Biblia ina neno.
The Bible also have the words, but Bible have a word.
Kinachomfanya mtu afanikiwe ni
What makes a person prosper is
Ndio.
neno na sio maandiko.
the word, not the scriptures.
Biblia inasema andiko
Amina, amina.
The Bible says the word is just
linaua, neno linauisha.
Amen.
like scriptures are leaves.
Sasa unakuta mtu ni mtumishi, ni mchungaji, ana maandiko 100,000, lakini hayajawahi kufanya kazi kwake.
And you find a person as minister, he have a lot of word, have a lot of scriptures, but it's never work.
Haijawahi kufanya kazi.
Has never done or never work.
Amejaza maandiko, ukisema hivi ana neno, ukisema hivi ana mfano huu, ukisema hivi, lakini hana maisha.
He has a lot of scriptures, a lot of scriptures. He said this, this, he has a lot of scriptures.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana maisha.
But there's no life.
Yaani mpaka Mungu anaonekana ni mtaabishaji wa watu.
But until God, he just put, it seems like a struggle.
Wamemwamini sana, alafu wanalia sana.
People, they believe and they cry a lot. They believe God and they cry a lot.
Wamemwamini sana, alafu wanalia sana. Ukisoma kitabu cha mwanatheolojia mmoja anaitwa Denis Hayes, yani alikuwa anajiita Denis Hayes ile ya jicho.
If you read in one of the book of theology, he called Denis Hayes. He called Denis Hayes.
Alikuwa ametoa tafsiri za kibibilia habari ya mtoto na mwana.
He was given the translation of Bible when he just a sons and a child.
Na juzi nilikuwa nazungumza na Princess na kitu hicho tulikuwa tumeongea na mzee Mwakilema, profesa.
And I was talking to one of my child here, and the things that I talked to Professor Mwakilema, and he says, Bible, it has a child and it has a son.
Anasema Biblia ina mtoto alafu ina mwana. Akasema mtoto anaomba pipi, analilia, na kesho anaomba, na kesho kutwa anaomba, kwa kulia sana.
The child, he can question, asking, cry for, and tomorrow question, and tomorrow question for, to cry for.
Mwisho baba anamuona huyu kero ni msumbufu, hampi.
But at the end, the father, and you see this your child is very stubborn.
Lakini mwana ana level, akija haombi pipi, anakaa anasema, baba, nataka milioni 2 nifanye kitu fulani.
But the son, he has a level. When he came, he never questioned for money. He sit and he say, Father, I want 2 million. I want to do something.
Na baba anajua huyu ni mwana, ana akili, milioni 2 sipotezi.
And the father, and they know this is a son. He has wise, 200 million one west, and they give him the instruction and go to take this place and do this.
Anampa maelekezo, kaichukue sehemu fulani ufanye jambo lako. Hao walokole unaowaona ni watoto, ndio maana wanalia mpaka makamasi wanafutia na kwenye vichwa vya wengine, ni watoto.
And this all born again, and the child. And that's why they cry until they are spear and they're weeping up in the others. That's the child.
Hamwezi kunielewa, hamwezi kunielewa,
Yes. Yes.
You cannot understand.
Ndio.
hamwezi kunielewa.
You can't understand.
Israel,
Israelite,
Waebrania, Wagiriki
Hebrew, Greek,
na watu wa Yuda, yani Wayahudi, Mtoto akifika miaka 18,
and Judah, and Judah. If a child is just live 18, you called for in the society.
anaitwa kwenye jamii, wanaitwa watu 12.
And people they call 12 people.
Kila mtu anamchapa viboko 12.
Every child person just flog this child.
Anapovuka miaka 18 anaitwa, anachapwa viboko 12 na watu 12.
When he just been there, just been flogged for 12 flogs.
Utapiga hesabu ukiwa nyumbani.
You can count it at the time you're at home.
Anapomaliza hapo, anafanyiwa sherehe ya kuwa mwana.
When he finished that, and you just been celebrate to become a son.
Waliokuwa wanamtumikisha wanaanza kuwatumikisha.
When he just been served for, and he just been served for.
Tatizo hamna wanatheolojia, kila siku mnakemea mapepo, mwisho yanawaacha na nyinyi hamna kitu.
There are some not a theology here, just people command the demons.
Ndio maana hii issue inahitaji shule.
And that's why this issue is need education.
Mimi nilipofeli shule ya duniani nikaenda sana theolojia, nyinyi ni shahidi.
So by the time I just failed the worldly education, I just go for the theology.
Zaidi ya miaka 6 nafanya research za theology.
More than 6 years, I'm just doing a theology search.
Anatolewa level ya utoto, anawekwa level ya mwana.
It was just been taken the child level and it just put in the son level.
Hao wanaokimbia kimbia kanisani ni
And these people, they run to the
Ndio.
watoto.
church. These are the child.
Kabisa.
Anakwazika, anatoroka, ni mtoto.
They just been disturbed and they learn. It's just a child.
Alikuwa wa kwetu, lakini alipita kwetu, lakini hakuwa wa kwetu.
He was with us and he just passed with us. And he was not with us.
Anayefanyika mwana, unamuona injili inamuingia na anafanyia kazi, amekuwa mwana, ameshapigwa viboko 12, huyo ni mwana.
The one who just been my son, he been look. He is the gospel enter and he just walk with it and he become a son. And we been flogged in the 12 flogs and he just a son.
Utaenda unamwacha.
And you just go there and you find him. The difference between the Apostle Paul says, these are become a child and we are the sons.
Tofautisha mtoto. Mtume Paulo anasema hao walikuwa ni watoto, lakini sisi ni wana. Yesu anasema
Amen.
And Jesus says, and the hard food is not supposed to.
chakula kigumu hakimstahili nani? Sijui mnanielewa?
I don't know if you understood.
Hii ningetamani muwe mmekaa nyie wote ni maaskofu, alafu ndo nilete hii theolojia tungeelewana.
I wish if all these are the bishop and they are given the theology and you could understand.
Mtume Yohana, Mtume Yohana
And Apostle John, Apostle John,
Yohana.
na Mtume Paulo wanasema habari ya wana,
and Apostle Paul, and they are saying this concerning sonship.
lakini mitume wengine wote wanaongelea watoto.
And the other all apostles, they are talking about childship.
Fuatilia kwenye Bible.
And you can look it in the Bible.
Na mtoto ni kuanzia siku ya kwanza kuzaliwa kwake mpaka miaka 18.
And the child, it starts from the first day, from his given birth until 18.
Huyo ndo analia, leo ameomba hiki, kesho ameomba kile, kesho kutwa hiki, tondogo hiki.
That is cry for, and this one like this, and tomorrow like this, and tomorrow cry this, and this one, and the prayer this, and this because of child, and this morning, and there this, and this, and that's one.
Maombi yanapandaliana kwa sababu ni mtoto. Asubuhi aliomba pipi, mchana ameomba bigiji, amefanya hivi na vile, muda wote mtoto shavu limemtoka.
And it's just been a child, and this one.
Ndio hawa walokole hawana siku ya kuzungumza na Mungu.
And this is how they're born again. They don't know how they speak in All their time is just to pray.
Wao siku zao ni za kuomba tu. Ni watoto.
These are the child.
Angalia maisha yao, angalia maisha yao.
Look their life. Look their life.
Ukifanikiwa fanikiwa anasema Freemason.
If they just been prospered, they say it's a Freemason.
Na hapa bado hamjasikia maneno.
And even I just never said it.
Subirini muda uanze kwenda, ndio mtasikia.
And see by the time when it's just gospel, and you find yourself.
Haya magari mtaambiwa anamtoa mtu kafara.
And this occurs, and just given a sacrifice.
Mimi si nabii, sio rahisi kunielewa.
It's not easy to understand.
Nilizungumza hivi.
And I will say this.
Unajua napoongea na wana
I know if I want to speak to sons, and I feel to speak it.
nasikia kuzungumza. Toka kwenye utoto,
Come out from childship.
toka kwenye utoto.
Come out from the childship.
Ukiona kila siku analia, ameomba hiki.
If you see every day is crying, a child, you not share about building.
Mtoto umshirikishi ujenzi. Ukimshirikisha anatoa kwa mashaka.
If you share with, you just give without.
Mwana anakuja kutimiza wajibu.
A son, you come to fulfill their purpose.
Nyinyi nendeni mkajitafakari, kila mmoja ajitafakari, utagundua nani mtoto kanisani na nani mwana, na utasoma maandiko.
You just go and question yourself. Every among of you just question yourself. You will find yourself who is a son and who is a child. And you just read the verses.
Nitakuja rasmi kwa hilo somo nikuchambulie, nikuonyeshe wana kwenye Biblia, alafu ukiwaelewa ndio utajua kundi lako, na nitakuonyesha watoto kwenye Biblia, alafu nitakufunulia maisha yao, ndio utanielewa.
And you all come to teach this. And I'll come to tell you. And to tell you the sonship in the Bible. And when you could understand them, and you could understand your position, and you tell the childship in the Bible, and I will come to give you your life. Then you could understand me.
Mwana ukimuudhi, mtoto ukimuudhi kidogo amehama kanisa pale, mwanao ni mtoto.
When a child will just shift, it just will shift the child. It's just a child.
Akiomba jambo likichelewa anachukia, hashiriki mambo mengine.
When he questions things just delay, it's just been abused. He doesn't share and his community, but the son,
Lakini mwana anasema sina mahali pa kwenda.
he says, no, I don't have another place to go.
Anatoka hivi anarudi hivi.
And they go this, and they turn this place.
Umemjeruhi kwenye kazi, anasema bado nakomaa.
Those you distract in the work, and he says, I'm still there.
Toka hapo hakuna Mungu.
Just shift there, there is no go down.
Anasema hapana, mimi ni mwana.
No, no, no. I am a son.
Wamo humu na wamekalia viti.
They are here. And they are sitting chairs.
Toka huko, kuna shida hii, kuna shida hii.
Come out from that place. Come, come.
Anasema mimi ni mwana,
I am a son.
niende wapi?
Where can I go?
Mimi ni mwana.
I'm a son.
Lakini mtoto atasema nilijifunza neno, nimekulia pale, nimeokokea pale, na sasa nina upako, nitafanya mwenyewe.
But a child, he said, I learned the word. I grew there. I was born there. And now I have anointing. And I'll do myself.
Ni mtoto,
That is a child.
ni mtoto, ni mtoto,
Is a child. Is a child.
ni mtoto, hajawa mwana.
Is a child. He has not been a son.
Mwana Ukisema hivi, anakuja,
Sonship. You say this, you come,
anakaa, anasema unataka tufanye nini hapa?
you sit. You say, what do you want to do this?
Fanye moja, mbili, tatu.
Do this and this and this.
Anasimama, anasema mimi nitatangulia kufanya hiki.
And this stood. And they say, I'll go before doing this.
Ni mwana.
It does a sonship.
Mwana muda wote anafukuzana na neno, anajua maarifa anayapata kwenye neno, anatafuta neno.
But a sonship, anytime, he's just thinking the word. He's looking the wisdom get can do to the word. And he look for the word.
Mwana hadharau ibada, akikaa ibadani hahitaji majungu.
But the sonship, he is not just waste of time. When he's there in the worship, he does not go sonship.
Mwana anataka maarifa,
He's need
Amina.
lakini mtoto kila saa atauliza, leo baba amesemaje?
wisdom. But a child is just what time just what his father says.
Leo ametusemaje?
What he just says is, we are the time we are not there.
Sisi tusiokuwepo. Mtoto.
That is a child.
Yeah.
Princess ananielewa.
Princess understood.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpe Bwana makofi.
Give a applause to Jesus.
Amina.
Mwana anawajibika, mtoto anaomba.
A son, he will be there. But a child, he just beg.
Hiyo itawasaidia. Hiyo itawasaidia.
Ndio. Amina.
That will help you.
Wakati nafuatilia hapa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 38 na namaliza sasa, namaliza.
So by the time when I look to this, the book of First Genesis,
Tuanzie mstari ule wa 8, 38, tuanzie 8 kwa ajili ya kumaliza.
book of Genesis
Amen.
Alafu nikuinue hapo.
38, 8,
Nidili na watu wangu wa unga.
Amina. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo, ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao, ukamwinulie,
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, rudisha maiki yako vizuri, nataka ingie, ukamuinulie.
ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Sasa ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao.
Ndiyo,
Lakini neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana.
Ndiyo,
Basi akamua yeye naye.
Bwana akamuua yule yeye naye.
and the Lord had,
Marehemu kwenye familia wakawa ngapi?
Wawili.
Wakawa wawili. Sijui umenielewa?
I don't know if you understood.
Wakawa wangapi?
They become two
Wawili kwenye familia.
in the family.
Sasa tuko hapa tunamshambulia mdada mmoja ametoa mimba mbili, na wengine wapendwa hao wamesikia, wakakimbiza kwa mchungaji, naye ni mjinga mjinga, hana upambanuzi.
So we are here just, and the other does relative, they just put it in. He doesn't have a wisdom.
Alafu mchungaji naye anatuma mabinti zake, muhamishieni huko nyuma, ametoa mimba mbili.
And even the pastor says, just put him to the backside, just aborted the two child.
Alafu tuna kijana kila anapoenda bafuni anamaliza nusu saa.
And also, and you have a child, a son. When he just go there and he finished just 30 minutes there.
Yeye ameua wangapi?
How many times he killed?
Anastahili kuishi?
Does he deserve to live?
Hapana.
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understood.
Mnafikiri jamii kubwa inayoua
Do you think the great society that kills is the one that's aborting or
ni hao wanaotoa mimba moja, mbili, tatu, au ni vijana wanaoingia na sabuni wanakaa masaa matatu na nusu?
is the youth? The one just going to the bathroom there for 30 minutes.
Hamwezi kunielewa.
You can't understand me.
Mbegu 1000
Ndiyo.
1,000 sperm just finished there.
zinapotea zote. Onani kuipoteza moja,
Ndiyo.
Onani just to waste one, and God has just killed him.
Mungu amemtoa roho. Onani kuipoteza mbegu moja, Mungu amemtoa roho.
Onani just to destroy one, God had killed him.
Alafu tuna vijana sasa wamechomekea.
And there are some youth here.
Jana ameua, juzi ameua, juzi kutwa, alafu wewe ana miaka 55.
Yesterday they killed, the day after the day, and him. Now today is 50 years.
Na kuua alianza majira yale ya miaka ile.
And to kill, he started that time.
Unajua mawazo, kanisa lazima liwe na maarifa ya kuwajenga watu.
So thoughts, the church must have a wisdom and a understanding. A church must have a thought, a good wisdom.
Kanisa lazima liwe na mawazo. Unajua Mzee Veda anaelewa hiki ninachosema. Wanaua sana kwa macho, wananunua sura, wananunua sura za watu.
They kill a lot. By eyes, they kill. They buy face.
Niliwahi kusimamisha mabinti hapa, nikamwambia hapa kila binti amechukuliwa bila kujua na mbegu zimeachwa bafuni.
I've just traded ladies here, and if every lady has been taken by enough knowing themselves, and they are also the sperms that just be there.
Ingia Mlimani City, umechukua sura hivi, wameenda nazo.
They go with it.
Na ndio maana nikasema hata mmepanda daradara, sema amina, mnaenda zenu wapi?
And that's why I've said it. And even you are just there in the public transport, you go there to Kariakoo.
Kariakoo. Ukiona umekaa na kijana mlibahatika kuwa siti moja
If you sit with a young man, and you just sit together, or a lady, and you look yourself, and if you look very, there are two things.
au binti, mmetazamana, ukiona amekukazia macho sana, kuna mambo mawili.
Aidha amekupenda, anawaza namna ya kukutongoza, au anajamba taratibu.
Whether he like you, how to just approach you, or is farting slowly.
Ukiona tu ameukazia macho kwa upole, mambo haya, moyo wa mtu ni kichaka.
When he just look to you in a very humble way, two things. The heart of somebody is a bush.
Moyo wa mtu ni nini?
The heart of somebody is a bush.
Ni kichaka. Aidha anatafuta gia ya kukusemea au anapumua pole pole.
Maybe he's looking for to speak to you. Or is just farting slowly.
Iliniuma hii ya Onani kwa sababu alikuwa na maisha.
It has been praying because he was having a life.
Ndiyo maana nasema
And that's why I'm saying
Ndio.
Mungu hawezi kusema habari ya uzinzi wakati amemisheni uzao.
God, he cannot speak about the adultery when he concerning about offspring.
Anamwambia Onani, ingia kwa mke wa nduguye.
He tells Onan, go to your wife's relatives.
Na ukisoma huu mstari wa 9,
Ndio.
And if you read the 9,
nisomee huu mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake.
Ndiyo.
Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao.
Unaenda mstari wa 10.
Neno hili, anasema neno hili alilolifanya Onani likawa baya machoni pa Bwana.
Neno hili, neno hili likawa baya machoni pa Bwana.
Basi akamuua yeye naye.
Basi sasa, unajua pengine Onani alikuwa ameangalia umri, sababu ukiangalia hapa Onani alikuwa ni kijana, alafu kaka yake aliacha yule mke alikuwa ni mkubwa.
and you look that, and his brother, he was just been there, is very old.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana yeye akaona huyu nikawa bibi, lakini Mungu kamwambia ingia pale.
It might be easy, just be old, but God says that go there.
Hii ndio mission tunataka tupate.
This is the mission that we want to get.
Unajua Mungu akielekeza anataka apate watumishi mule, apate maspecialist.
So if God wants to instruct, he wants to get his minister there. He wants to get a specialist there.
Pengine kuna janga la ugonjwa utainuka miaka hiyo, huyu aliyeandaliwa atakuwa na karama ya kufuta hilo janga.
There is a challenge that will come in that certain time. The one who's be prepared could have that thing to transform.
Sasa wewe umeleta upinzani
So you, and you just give opposition side.
wakati Mungu alikusudia huyu mtu akaokoe maelfu,
So God has just decided to this person to give, to rescue a lot of people.
na yeye pengine amekatisha maisha yake.
And himself, he just kill himself.
Ndio maana kuna vitu lazima uangalie, na anayekushauri ni nani.
And that's why there's things you could look at. And the one who is advising you, who?
Japo masikio haya yana namna mbili, yanaingiza vitu vya kujenga na yanaingiza vitu vya kuua.
The eye, the ears of this, it has two ways. It can enter the things that to build, and they can enter the things to kill.
Ndio maana hata wababa sasa hivi ni wiki kadhaa tutaanza kuombea masikio, na wamama tutaanza kuombea masikio ya wababa, tutayaombea yasiingiziwe ushenzi.
And that's why. And even the fathers, and nowadays, in these few weeks, you'll find to pray for their ears and the women. We start to pray for their ears. And their fathers, we pray, they cannot enter any foolish ways.
Sikio la mwanaume linatiwa ulimi mule, mpaka unashangaa baba limetepeta hadi ulimi umetoka nje.
The ear of a man is given a lot of time. And I tell the father, he says,
Sikio hilo hilo linatakiwa lishauriwe kuhusu taifa. Lazima tuombe,
Kabisa.
lazima tuombe, lazima tuombe, kwa sababu masikio ni
Kabisa.
because ears, it is the great things that are supposed to enter the destruction.
sehemu ya mambo makubwa yanayoingiza uharibifu haulini. Ni baba na miaka 60, binti wa miaka 19 ameweka ulimi. Unafikiri baba yule sura yake anakuwa unasikia limetepeta mpaka ulimi umening'inia li baba.
Kuna nini?
Alafu ukitoka hapo linatakiwa lishauriwe. Eti Wizara ya Ardhi lishauri. Kumbe likashauri Wizara ya Ardhi. Sikio hilo hilo. Sikio hilo hilo lishauri kuhusu kilimo, ili sisi wote serikali tuwe na mavuno. Sikio hilo. Nyie hamwezi kujua mambo ambayo Mungu anayashuhudia duniani.
Kabisa.
Ndio maana niliwaambia pia lazima Mungu atupe maarifa na tuwe makini. Miaka kadhaa inayokuja, sio unabii huu, ni mawazo yangu tu. Wanaweza kuwa wanazaliwa watoto akiwa na labda miezi miwili anakuwa sura kama mstaafu. Sababu ya age zile, watu wa baba wameanza kushuka chini, mabinti wameona size zao hawafai, wameanza kupandia wazee wa miaka 60. Mtoto anakuja kuzaliwa, ukimwangalia sura utafikiri kastaafu. Muda unakuja. Sio unabii, ni mawazo yangu.
It is not a prophecy. It is all my own advice.
Wale tuliochukua unga na umekuja na pando kwa ajili ya unga wako, kwa sababu nataka kuombea mbegu, simama pale ulipo.
For those people who take a
Uliyechukua unga na umeuacha, tunataka tukaufungue uanze kufanya kazi, na umekuja na hiyo sadaka yako, njoo mbele mara moja. Naomba mafuta haraka sana, nataka niruhusu kuzaa.
Niruhusu watu wakazae.
Amen.
Ile mbegu yako ya unga uliochukua na umeacha nyumbani.
That seed of flour you have took it, you left at home, stood up here.
Simama hapa, usitie popote sadaka yako mpaka nimekutia mafuta. Naomba mafuta faster tu ili zoezi namaliza, alafu msijichanganye pale. Nataka nimalize ili zoezi alafu mrudikane tu.
I want to finish it.
Kuna kitu Mungu afanye kwa ajili yetu.
There's something God is going to do it.
Weka tu laini mbili. Namaliza hii haraka tu. Wewe uliyekuja na ile sadaka yako kwa ajili ya ule unga na unasema niko hapa na ile sadaka na nataka nikuelekeze hapa namna ya kwenda kutumia ule unga.
I'll finish it. The one who just came with the offering for that flour, and you say, I'm here with this offering. I want to instruct you.
Biblia inasema
And the says,
Ndio.
katika kile kitabu cha Wafalme, ile familia ya yule mama walikuwa wamekata tamaa, wamebakiza kufa tu, lakini nabii Elia akasema leta nini?
in the book of Kings, the family of that woman, they have just been very down. They just wait to die. But the prophet Elijah said, bring the bread.
Mkate. Mama akasema sina mkate, nina konzi ya unga, nina konzi ya unga, na hii peke yake ndio nataka nifanye nini?
And the woman said, I don't have a bread, I just have a handful. I have a handful. And only this I want to and to die.
Nile nife. Alafu ikatiwa mafuta na yale maisha, wale hawakufa, ukaendelea kuinuka.
It was been anointed. And that life, those are never die, and it has been stood for.
Na ukifuatilia ile Biblia utasikia yale mafuta yalijaa, alafu akaanza kufanya biashara.
And if you go to that Bible and you find that oil been filled, and you find start doing businesses.
Mliokuja mbele, nataka useme na Mungu juu ya mambo matatu.
And for those who came from, and I want to speak to God upon three things.
Cha kwanza, afya njema.
The first thing, a good health.
Cha pili, uchumi ukainuke.
The thing, a good economy.
Lakini cha tatu, ukae mwaminifu kwenye mambo ya Mungu na wewe.
The third thing, you be faithful in things of God.
Mmenielewa vizuri eh?
Yeah, you understood me well.
Mmenielewa vizuri?
Are you understood me well?
Cha kwanza, afya yako, mambo yako yakaongezeke.
The first thing is your health.
Cha pili, uchumi, fedha ukishika ikazae, punje ile ya unga ule ukae sehemu, na nitakuelekeza ule unga utauogea.
Your things could be increased. Your economy could increase. The seed of that flour could increase, and I'll tell you what you can do.
Amen.
Amen.
Yeah. Nianze na hii line ya mbele, unakinga mikono yako miwili, natia mafuta, alafu unaweka hiyo sadaka chini. Hapo. Ndio, weka chini. Ehe. Nenda, naye kuwekea uende. Naye kuwekea uende. Wakati unapikicha, unapeleka usoni, unapeleka kwenye ufahamu wako, unapeleka mahali pako, kwenye biashara unazungumzia. Mwingine anafidia mbele, mwingine njoo mbele. Njoo mbele. Unapikicha huku unazungumza. Unainua afya kwanza. Afya ndio kitu cha muhimu. Unainua afya, sitaki upungukiwe. Unainua afya yako, mwili wako. Kila unachokifanya kizae. Pikicha kwenye uso wako. Mungu akurudishie ujana. Wengine mnazeeka kwa ajili ya matatizo. Mnakuwa na sura kama bibi zenu.